Tumerudi. Najua kwamba wengi wenu mnataka kujua leo katika mada ya kwanza tunaongelea nini. Masai, hebu tuambie.
Mada yetu ya kwanza inasikitisha sana, inasema hivi: je, nini kinachangia ongezeko la magonjwa ya saratani nchini?
Kuna utafiti ulifanywa na taasisi ya Ocean Road, najua kwamba wengi wenu mnaifahamu, ambayo iko Dar es Salaam kwa wale ambao wako huko mikoani, na ilionyesha kwamba kati ya watu 80 mpaka 100 kila siku, ni wengi, wanagundulika kwamba wana ugonjwa huu wa saratani. Watu 80 mpaka 100 kila siku. Na huu ugonjwa unaweza mtu watu wasiutilie maanani, lakini inasemekana unaua kwa kasi sana. Labda tungewauliza watu, mnafahamu nini kuhusu ugonjwa wa saratani?
Mimi kwa ufahamu wangu na jinsi nilivyoangalia hasa pale Ocean Road, nimeshawahi kwenda kupima. Sijaona wanaume, naona wanawake zaidi. Nahisi labda huenda labda uzazi wa mpango ambao labda pengine vile vidonge vinazuru au wanayoyatumia.
Mboga mboga pia siku hizi tunakula mboga ambazo zinazotiwa mbolea ambazo sizo zile, sio mboga za asili. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima tutakuwa na mafuta mengi mwilini, madhara yake na mazoezi, hatufanyi mazoezi yanavyotakiwa kwa muda ule unavyotakiwa. Kwa hiyo mili ile ina mafuta yanazidi kujaa mwilini pasipo kuwa na mazoezi.
Basi ngojea tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi. Masai, wadokezee kidogo, mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: nini kinachangia ongezeko la magonjwa ya saratani hapa nchini?
Tulikuwa tunauliza kwamba nini maana ya ugonjwa huu wa saratani. Tunafahamu ugonjwa ni nini, maana tumezungumzia kitu gani kinachosababisha, lakini hatujazungumzia nini maana yake. Kuna mtu mwingine anaweza kaniambia, dada, anaweza kuniambia?
Nimesahau kuna technical name ya hizo cells za kansa ambazo tunakuwa nazo, naitafuta lakini sikumbuki vizuri.
Aha. Na sasa hivi ni muda ule wa kwenda kwenye Zamandani, na kama kawaida ya Minibuzz tunakuwa tunajihusisha na wadau tofauti na wataalam tofauti. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani.
Ugonjwa wa saratani au ugonjwa wa kansa ni kundi la magonjwa yanayosababishwa na mgawanyiko usio sawa au usiothibitika wa seli na kusababisha uvimbe ambao hudhuru tishu za mwili. Ugonjwa wa kansa una historia ndefu. Kwanza kuanzia miaka 360 mpaka 460 kabla ya Kristo ndio kansa iligundulika. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ugonjwa wa kansa umekuwa reported katika taasisi ya mionzi ya Ocean Road kutokana na kwamba kwanza aina ya maisha, staili ya maisha ya watu, afu pia vyakula ambavyo watu wanatumia, kemikali, kwa kupunguza ulaji wa vyakula vyenye mafuta sana. Mfano, watumiaji wengi wa chakula maarufu kama chipsi kinakuwa kina kemikali inaitwa acrylamide ambayo yenyewe husababisha kansa ya mfumo wa ubongo au kansa ya tumbo. Alafu pia watu au wanajamii kufanya moja kwa moja uangalizi wa kitabibu ambao moja kwa moja unaweza ukagundua kansa mapema na kuweza kuifanyia matibabu. Cancer check up kitaalamu inaitwa cancer screening, na ni program ambayo inaendeshwa na shirika la afya la Umoja Mataifa na kuangalia zile kansa ambazo zinawapata watu wengi na sasa kina mama na watoto, na pia inaangalia zile sehemu ambazo kansa ni zinapatikana kwa wingi ambapo ni Afrika, Amerika ya Kati, Kusini pamoja na bara la Asia. Cancer check up inafanyika na sehemu ambazo inafanyika sana sana ni Muhimbili pamoja na taasisi ya mionzi Ocean Road. Mfumo mzima wa kushughulikia swala la matibabu ya uangalizi wa kansa ni free, haina gharama yoyote na inakuwa inaratibiwa na serikali. Ongezeko la ugonjwa wa saratani una athari kubwa sana za kiuchumi, hasasa kutokana na jamii ya watu ambao wanapata saratani, jamii ya vijana na kina mama ambao ni kundi kubwa sana katika jamii, ambalo ukiangalia kina mama ni asilimia kubwa sana katika jamii ya Kitanzania na wanategemewa katika kuhakikisha kwamba ukuaji wa familia nyingi sana za Kitanzania. Na pia kansa ambazo wanazipata vijana kutokana na uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe na utumiaji wa kemikali mbalimbali pia zinaathiri nguvu kazi ya taifa ambao pia ni vijana.
Tumerudi na hiyo ndio ilikopo Zamandani. Kwa nini mnafikiria kutokana na hii Zamandani wanawake wengi ndio wanakumbwa? Kwa sababu alikuwa anasema mtaalamu hapa, wanawake na watoto. Kwa nini mnafikiria kwamba, mtizamo wenu tu, kwa nini wanawake na watoto ndio wanaokumbwa sana na ugonjwa huu?
Mimi nafikiri si mimi kwangu nilipoangalia hiyo za mandani sijaona, yani maswali niliyopata sio tu kwa nini wanawake, lakini pia kitu kingine nimeona hapo ni inaonekana huu ugonjwa ni upo zaidi nchi hizi ambazo mabara ambayo yanaendelea, kwa maana ya Afrika, Asia pamoja na Amerika. Sasa hilo pia nalo ni swali ambayo nimejiuliza, lakini kutokana labda na mfumo wa mwili wa mwendesho, mfumo wa mwili wa mwanamke jinsi ulivyo, kama alivyozungumza mamangu hapa nyuma, na mfumo ambavyo ulivyo kwa mwanaume, pengine hili ndiyo sababu kwa inayopelekea hii kansa iwe ina affect wanawake zaidi.
Na siku niliyokwenda kupima mimi tulihojiana kwa nini sisi, sababu kwenye foleni tulikuwa wanawake watupu. Sasa ukiangalia maumivu anayoyaelezea huyu, mimi nimekuja kwa sababu nina maumivu haya na maumivu haya. Mwingine anakwambia naona siku zangu zinakuwa kupitiliza, mwingine. Kwa ni mfumo ulivyoumbiwa.
Wewe mama ulisema ulienda kupima, ulikuwa umeenda kupima kwa ulikuwa unajisikia vibaya ama ulikuwa unahisi ama tatizo lilikuwa ni nini?
Nimesikia tangazo, nimesikia tangazo.
Kwa nini wanaume hawaendi? Maana mmekaa hapa mnaniangalia, kwa nini hamuendi? Kaka pale nyuma. Kwa sababu wengi wameona kwenye tangazo, lakini waliojitokeza ni wanawake. Kwa nini wanaume hawana tabia ya kwenda?
Wanaume hawana tabia ya kwenda kama ilivyosemekana mwanzo kwamba imeonekana huu ugonjwa ni kwa wanawake zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo labda na darasa pia litolewe kwa wanaume, kwa sababu sio tu kwa wanawake, ina maana na wanaume hawana saratani?
Na
Hapana, wanazo.
Mtu mwingine kama mimi sawa nasikia tu saratani, kwende tukapime, lakini sijawahi kwenda.
hapa imezungumziwa baadhi ya vyakula vinavyosababisha saratani ikiwemo chipsi.
Yeah.
Sasa chipsi sidhani kama kule kijijini Ngesimeti Simanjiro labda itakuwa inapatikana. Kwa maana hiyo ugonjwa huu ni kwa ajili ya watu wa mjini tu, mjini ndio zaidi au inakuwaje mheshimiwa?
Ukishaangalia kijijini, vitu vingi vinavyotumika ni vya asili. Na kwa hiyo utakuta hata huku ukilinganisha vijana wa kule na vijana huku ni tofauti kabisa.
Wakule wako wana nguvu.
Wako strong sana, kwa sababu ukiangalia kama chakula, chukulia labda ugali kule dona, wanakula dona kabisa halisi, lakini kunakula nini vilivyokobolewa. Yaani ukiangalia lile hindi tunashindwa na ujanja hata na nani panya. Panya yeye ukimwangalia utakuta kala kile kidude, kile kidude pale ndo anachokula, kile ndo chenye vitu vyote katika hii. Sasa sisi tuko ujanja wetu wa mjini mjini tunakiondoa.
Kwa kweli kwa vijijini hata mimi mwenyewe nikiendaga naona tunakula vitu vya asili zaidi kuliko huko tunavyokula.
Tukirudi kwenye dhumuni lao lilikuwepo nini? Inaelekea kuna sababu kwa nini waliweka hizo dhumuni tatu za kunani. Tuna tabia ya kuzingatia mambo kama haya kabla kuishi katika afya, kula, kwenda kuwa na tabia ya kupima. Tunazingatia kweli mambo haya mpaka inafika stage ya 4 ndio inakuwa ndio basi tena, kwa sababu ukienda kupima mapema unaweza kujiepusha.
Elimu inahusiana na masuala ya kansa haitolewi kama ambavyo inavyotakiwa itolewe, lakini kama serikali pamoja na wadau wataliweka hili swala, yani hili swala katika, yani watalifanya na wenyewe watalichukulia kama swala sensitive kama wanavyolichukulia la HIV.
Na pia tuna tabia ya kufanya mazoezi. Ukizingatia sasa hivi tunaenda kazini, tumepanda basi, tunaporudi usiku saa ngapi tuna muda wa kufanya mazoezi? Tuna tabia hiyo ya kufanya mazoezi, kwa sababu hivi vyote hivi vitu vinaweza vikakusaidia wewe kidogo kuepuka, sio kwamba kutopata, lakini inaweza kusaidia kuepusha. Dada kule nyuma, tuna tabia ya kufanya mazoezi ama unaona kwamba mazoezi nikifanya nataka kukonda tu, sio ku keep fit?
Kwa kweli wengi hawafanyi mazoezi.
Wewe mwenyewe una tabia ya kufanya mazoezi?
Hapana, kwa kweli.
Kwa nini?
Maanake mimi kama sasa hivi asubuhi naenda kazini, narudi saa 12.
Afadhali mkweli.
Kwa hiyo nikifika saa 12 nitaanza kujishughulisha na yale mambo ya nyumbani, kupika nini watoto, lakini kuja tena kukumbuka mazoezi kwa kweli sifanyi.
Tunarudi pale pale kwamba nimesema mjini nani watu wanafanya, mi naona mjini watu wanakimbia kimbia wanafanya mazoezi, naona watu tele wanakimbia.
Hayo mazoezi yenyewe ni mpaka Jumamosi, mpaka Jumamosi kwa Jumamosi.
La,
Lakini mazoezi mimi naona ni unavyofanya kila siku ndo nzuri zaidi kuliko ile ya Jumamosi mpaka Jumamosi.
kijijini hawakimbii, sijawahi kuona, lakini ugonjwa huu
Kijijini kwanza wanatembea. Wanatembea mwendo mrefu, hawana hizi daradara au nini. Hata ile baskeli unajua wanavyokuwa na nyonga vile, pia ile nalo ni zoezi.
Kwa hiyo ehe, wanakusanya kuni, maji yanateka.
Alafu wanalima, kazi zao ngumu.
Sasa huku unatoka tu hapo maji yako mlangoni, kuni ukumbuki.
Tena wanaofanya mazoezi wanakimbia na nauli mkononi, wakifika kule wanapanda daladala wanarudi walikotoka.
Sasa labda tungefanya nini baada ya kupata elimu hii na kugundua kwamba kwa siku watu 80 mpaka 100 wanagundulika na ugonjwa na kwa mwaka watu zaidi ya 44,000 wana ugonjwa, tufanye nini ili kuepuka nao?
Kikubwa ndicho mazoezi na tujenge tabia ya kupima kwa ajili ya kucheki afya. Tukishajua mapema tunagundua, je, nini nikifanye pale.
Na by the mkae mkijua kabisa kwenda kupima kama alivyosema yule dada ni bure.
Yeah.
Maana mtu asije kawa na wasiwasi sina hela na
Kuna hela.
Yeah.
nini, ni bure. Unaweza kwenda kupima pale Ocean Road au Muhimbili, unaenda pale unauliza siku gani ambao unaweza tukapima, wakakupima. Labda dada hapo kitu gani tena kingine kifanyike?
Mi nafikiri mfumo wa maisha yetu ya kila siku tujaribu kuboresha kama tulivyo
Wewe si ulikuwa unajua? Wewe si ulikuwa unajua mwanzo, samani kidogo kwa kukatisha. Si ulikuwa unajua mwanzo kuhusu hii? Maana umesema umekaa katika hayo mazingira. Ulibadilisha mfumo wako wa maisha.
kidogo, kwa sababu kwa mfano kwenye vyakula.
Kufanya check up ya afya ni kitu muhimu sana, sababu kinatufanya hata kama ile kansa kwa mfano imeanza, unaweza ukaigundua katika stage za awali kabisa. Lakini cha pili, watu wanajuaga mazoezi labda ni kwenda gym au kufanya nini, lakini mazoezi sio hivyo. Wataalamu wanasema hata ukiamka asubuhi kwa mfano ukafanya push up 10 ni zoezi tosha kabisa. Unaweza ukatumia labda dakika 10 au 15 kutembea umbali fulani hivi, ni zoezi tosha kabisa. Kwa hiyo sio kwamba zoezi watu wakafikiria kwamba nitaenda gym, nitabeba vyuma, nitakimbia uwanja dakika ngapi, nitafanya hiki. Sio. Ni kitu kidogo tunaweza ukafanya ambacho kinaweza kikakusaidia.
Kwa hiyo unafanya mazoezi.
Ya sio kwa ukawaida, lakini angalau kwa kweli najitahidi. Naweza nikaamka asubuhi nikafanya push up 10, ninaweza nikaruka nikafanya hiki kwa angalau dakika 5 dakika 10 ambacho kitanitoa jasho.
Ninachoomba labda kama tunavyopima ukimwi kila baada ya miezi 3, basi naomba na saratani wao wanajaribu kuwa wanapima hivyo hivyo.
Kupima kwingine tena wameshatuambia umri huu upimi tena, mwisho miaka 50. Hata mi nilienda kupima tu kufoji, waliniambia mwisho 50, nikasema lazima nipime.
Kumbe wanatoa miaka mpaka miaka 50.
Mwisho miaka 50.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyoona na miaka 57 na nimeshatembea, nimekuja kupima na mmetangaza, nikapima tu.
Okay.
Wakasema lakini mama, ingawa uko sawa, lakini sasa hivi hautapima tena. Niambia na mimi nitakuwa karibu kuondoka.
Karibu kuondoka.
Karibu kuondoka.
Miaka ya binadamu si miaka 70, ukizidi hapo ni umekopeshwa.
Yanakuwa advance.
Kaka hapo mtazamo wako.
Kikubwa tutilie mkazo kama ulipotiliwa mkazo ugonjwa wa HIV AIDS. Hii ilipigwa kelele sana, jamii mbalimbali, serikali na wadau wengine kwenye vyombo vya habari, vipeperushi, mpaka mabarabarani kuna mabango aina mbalimbali. Kwa tukifanya hivi kidogo tutapunguza ile hali ambayo inaokua kwa kasi kama ilivyokuwa sasa, mara 80% mpaka 100 kwa siku ni tatizo sana.
Tumewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi ya muhimu sana. Wamesema elimu itolewe, lakini pia sisi Watanzania tu tuna tabia ya kufanya mazoezi. Kama mama hapa anafanya zoezi, anapiga teke kutoka mjini mpaka Makumbusho.
Lakini inasikitisha, yani ukiwa na maisha yako mazuri, ukipumzika saratani lazima ukimbie kimbie. Ukila chipsi matatizo lazima uache. Ukila mchicha chemical.
Na kweli kabisa.
Kila kitu matatizo hiyo.
Lakini pia inatakiwa tuwe tuna tabia ya kwenda kufanya check up. Inatakiwa tuende kupata kujichunguza mara kwa mara. Na inasemekana kwamba ni bure, nenda pale Muhimbili au Ocean Road, kaulize siku gani, alafu upate kujicheki ili uweze kujizuia na mambo yote haya. Basi sasa hivi tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Mtulie mkalie gundi, tunakuja.